Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'an ila dars ra'i' jiddan al-yawm. Ndugu yangu katika iman, karibu tena katika darsa yetu ya kujifunza Quran, kusoma pamoja na kuandika. Katika masomo yaliyopita tulisoma herufi zikiwa peke yake katika hatua ya kwanza, herufi zikiwa peke yake, zikiunganishwa mwanzo, zikiunganishwa kati, zikiunganishwa mwisho. Tulijifunza kutamka na pia tulijifunza namna ya kuziandika. Katika hatua ya tatu tumesoma alama za irabu kuanzia alama ya fatha mpaka alama ya madda, na tulisema lengo kuu la darsa yetu ni kumwezesha mwanafunzi ambaye hawezi kitu kabisa aweze kusoma chochote kitakachoandikwa kwa lugha ya Kiarabu na aweze kuandika Kiarabu kikasomeka. Tulielekeza kwamba kuna hatua tatu. Ukifahamu hatua hizo tatu ndio utaweza kusoma popote patakapoandikwa kwa Kiarabu. Tumemaliza hatua ya kwanza kuzitambua herufi zikiwa peke yake hazijaunganishwa, hata zikiwa zimechanganywa. Tukaenda katika hatua ya pili, tumeimaliza kuzitambua herufi zikiwa zimeunganishwa mwanzo, kati na mwisho. Tumemaliza hatua mbili katika kuzitamka herufi na pia katika kuziandika. Na sasa biidhnillahi alkarim tunaendelea katika hatua ya tatu kwa uwezo wa Allah na taufiki yake. Yule ambaye anafuatilia darsa, ana jitihada na ana nia thabiti, tukimaliza hatua ya tatu tukiandika neno la Kiarabu lolote ataweza kulisoma. Tumeelekeza katika hii hatua ya tatu, kwanza kabisa unatakiwa kuzihifadhi zile irabu, zile fatha, kisra, dhumma unatakiwa kuzihifadhi. Jambo la pili, unatakiwa kuzifahamu zile irabu hata zikiwa zimechanganywa, uwe unaweza kuzitamka na ukiulizwa ile pale ni alama gani, uwe unaifahamu ile ni fatha, uwe unaifahamu ile ni dhumma, uwe unaifahamu ile ni shadda, uwe unaifahamu ile ni kisra. Ukisha zifahamu hivyo, mwalimu, kazi yangu nimesema nitakuwa ninakushushia alama moja moja katika zile alama 15 kuanzia fatha mpaka madda, nitakuwa nakuelekeza zile alama kazi zake. Walillahi alhamd, mpaka leo nimewaelekeza kazi za alama tatu. Alama ya kwanza, alama ya fatha. Tulisema alama ya fatha inafanya kazi kama kazi ya A. Herufi za kizungu zikiwekwa A, kama M itakuwa ma, kama J itakuwa ja, na herufi za Kiarabu zikiwekwa alama ya fatha kama B itakuwa ba, kama J itakuwa ja. Kwa hiyo tulisoma kwa njia mbili. Njia ya kwanza, njia ya bila ya kutahajisha, na njia ya pili, njia ya kutahajisha. Nisirefushe maelezo. Mwanafunzi anapaswa kurejea sana masomo ya nyuma, kwa sababu hayo masomo ya nyuma ndiyo kuna misingi. Naam, kwa hiyo tulisoma alama ya fatha inafanya kazi ya a, tukasoma abata thajaha khada dharaza sashadha tadaa ghafaqa kala manawa ha la aya, tukasoma alif fatha abe fatha bate fathata mpaka mwisho. Tukasoma i b t t g h d d r z, kwamba alama ya kisra inafanya kazi ya I au kazi ya E, I B T T G H D mpaka mwisho. Tukasoma alif kisra I b kisra B T kisra T. Tukasoma alama ya tatu ambayo ni alama ya dhamma, tukasoma inafanya kazi ya U, yani inafanya kazi ya U. Tukasoma u bu tu thu ju hu khu du dhu ru zu su shu su du tu dhu. Tulisoma mpaka mwisho. Baadaye tukasoma njia ya kutahajisha alifu dhumma u be dhumma bu te dhumma tu. Katika somo lililopita niliwaambia kwamba somo lifuatalo ambalo ni la leo tutakuja kuunda sentensi kwa kutumia herufi zetu zile 30 na kutumia alama ya dhamma.
Hilo ndiyo somo letu la leo. Naam, bismillah. Kwa kuwa ndugu mwanafunzi, nilishakupa misingi ya herufi zikiwa mwanzo, zikiwa kati, zikiwa mwisho, hata zikiunganishwa unazifahamu kama umefuatilia hayo masomo ya nyuma. Na tayari nimeshakupa misingi ya hii irabu ya dhamma. Hii irabu ya dhamma kazi yake nini? Nimeshakupa. Kwa hiyo una msingi wa hii alama na una misingi ya hizi herufi. Bila shaka kwa kupitia hii alama, kama umefuatilia somo lililopita, hapa unaweza ukasoma mwenyewe bila ya kufundishwa. Jambo la kwanza, uitambue herufi. Jambo la pili, uijue kazi hii ya hii alama. Na kwa hiyo tutasoma kwa njia zote mbili. Tutasoma kwa njia ya kawaida na tutasoma kwa njia ya kutahajisha. Wewe mwanafunzi, kama umeelewa, naomba sasa unifundishe. Mimi naonesha hapa na wewe unasoma. Na bismillah. Bubu. Tulishasoma, ukiona imesimama mwanzo alafu imeendelea ujue lam sio alif. Ehe, usije ukasoma alif hapo. Naam. Lulu, luku, humuru, kutubu, khuluqu, suhufu, rusulu, hurumu, rubu'u, thuluthu, sudusu, thumunu. Naam. Sasa mimi nasoma na wewe utaitikia. Bubu, bubu, lulu, lulu, luku, luku, humuru, humuru, kutubu, kutubu, khuluqu, khuluqu, suhufu, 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 rusulu, rusulu, hurumu, hurumu, rubu'u, rubu'u, thuluthu, thuluthu, sudusu, thumunu, Khuluqu, khuluqu, suhufu, suhufu, rusulu, hurumu, rubu'u, thuluthu, sudusu, thumunu. Hiyo ni njia ya kwanza, njia ya kusoma bila ya kutahajisha. Ukimwona mtu anashindwa kusoma Kiarabu, basi ujue ana udhaifu katika sehemu mbili. Ima ana udhaifu katika herufi, bado hajazishika. Wallahi alazim, ukizijua herufi vizuri ni wepesi kuweza kusoma. Kwa hiyo ukimwona mtu anaanza kushindwa, basi ujue ana mapungufu katika herufi. Ili uweze kusoma, jambo la kwanza, macho yako yanaangazia katika herufi, kuitambua ile herufi ni herufi gani. Ukishaitambua herufi, hizi alama hazina kazi sana, tayari umeshaweza kusoma. Hii alama ni ya dhumma, kazi yake ni ya yu. Kama be itakuwa bu, kama be itakuwa bu, bu, bu. Ukijua herufi umeweza kusoma. Hii hapa umeijua lam, hii alama inafanya kazi ya yu, kwa hiyo hapa inakuwa lu. Na hii lam hii hapa dhumma inafanya kazi ya yu, kwa hiyo hapa lulu. Ukishindwa maana yake herufi hii umeisahau. Ukisahau herufi ndio ushashindwa kusoma. Kwa hiyo masomo ya nyuma ni muhimu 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 sana kuzitambua herufi, hasa zikiwa zimeunganishwa. Na kwa hiyo tumemaliza njia ya kwanza, tunaendelea na njia ya pili, kusoma kwa kutahajisha. B, nikisoma unatakiwa na wewe ufuatishe. Hii ndio kanuni sasa. B dhumma bu. B ikiwa na dhumma inasomwa bu. B dhumma bu, bu, B, B dhumma bu, bu, bu. Lam, mbona wengine hamuitikii? Lam, ahsant. Lam dhumma lu, lam dhumma lu, lulu. Lam dhumma lu, lu. Kaf dhumma ku, luku. He dhumma hu, hu. Mim dhumma mu, hu, mu. Re dhumma ru, humuru. Unapotajisha kama vile hisabu, ukishasema he dhumma hu, unatakiwa ushike hii neno hu ulikamate. Mim dhumma mu, unajumlisha hu na mu, hu mu, unaishika hiyo. Re dhumma ru, unajumlisha na nyuma, humuru. Sahal jiddan, nyepesi sana. Naam. He dhumma hu, hu. Mim dhumma mu, humu. Re dhumma.
Ru, humuru. Kaf dhumma ku, ku. Te dhumma tu, kutu. Be dhumma bu, kutubu. Khe dhumma khu, khu. Lam dhumma lu, khulu. Qaf dhumma qu, khuluqu. Ukisahau tu unaishika ndo umeshakosea. Kwa hiyo unapotajisha unaishika, unaizingatia. Unapotajisha herufi inayofuata unaijumlisha na ya kwanza. Unapotajisha herufi inayofuata tena unajumlisha na za nyuma. Hivyo hivyo hata neno likawa kuanzia huku, tukifika masomo ya mbele huko utaweza kutajisha mstari kutoka hapa mpaka huko huko mbele tunapoenda huko. Na sad dhumma su, su, unashika hiyo su. He dhumma hu, unajumlisha suhu. Fe dhumma fu, suhufu. Re dhumma ru, unaishika hiyo ru. Sin dhumma su, najumlisha rusu. Lam dhumma lu, rusulu. He dhumma hu, unaishika hiyo hu, unaishika hiyo. Re dhumma ru, unajumlisha hu ru. Mim dhumma mu, hurumu. Re dhumma ru, ru. Be dhumma bu, rubu. Ain dhumma u, rubu'u. The dhumma thu, thu, naishika hiyo. Lam dhumma lu, unachanganya hapo, unajumlisha hapo. Thulu. The dhumma thu, thuluthu. Sin dhumma su, su. Dal dhumma du, sudu. Sin Thu, mim, dhamma, mu, thumu. Nun, dhamma, nu, thumunu. Tumetajisha pole pole, sasa tunatajisha kwa haraka kiasi. Naam. Bedhumabu, bu, bedhumabu, bubu. Jitahidi kuitikia. Kuna wengine munaghafilika, hamuitikii, munasoma kwa macho, munasoma kwa moyo. Nimesema musome kwa macho, musome kwa masikio, musome kwa moyo na musome kwa ulimi, mutamke sauti isikike. Naam. Bedhumabu, bu, bedhumabu, bubu. Lam dhumma lu, lu. Lam dhumma lu, lulu. Lam dhumma lu, lu. Kaf dhumma ku, luku. He dhumma hu, hu. Mim dhumma mu, humu. Re dhumma ru, humuru. Kaf dhumma ku, ku. Te dhumma tu, kutu. Be dhumma bu, kutubu. Khe dhumma khu, khu. Lam dhumma lu, khulu. Qaf dhumma qu, khuluqu. Sad dhumma su, su. He dhumma hu, suhu. Fe dhumma fu, suhufu. Re dhumma ru, ru. Sin dhumma su, rusu. Lam dhumma lu, rusulu. He dhumma hu, hu. Re dhumma ru, huru. Mim dhumma mu, hurumu. Re dhumma ru, ru. Be dhumma bu, rubu. Ain dhumma u, rubu'u. Th dhumma thu, thu. Lam dhumma lu, thulu. Th dhumma thu, thuluthu. Sin dhumma su, su. Dal dhumma du, sudu. Sin dhumma su, sudusu. Th dhumma thu, thu. Mim dhumma mu, thumu. Nuni dhumma nu, thumunu. Yalla bisura, sasa haraka haraka zaidi kidogo. Be dhumma bu, bu. Be dhumma bu, bu bu. Lam dhumma lu, lu. Lam dhumma lu, lulu. Lam dhumma lu, lu. Kaf.
Dhamma ku, luku. He dhamma hu, hu. Mim dhamma mu, humu. Re dhamma ru, humuru. Kaf dhamma ku, ku. Te dhamma tu, kutu. Be dhamma bu, kutubu. Khe dhamma khu, khu. Lam dhamma lu, khulu. Qaf dhamma qu, khuluqu. Sad dhamma su, su. He dhamma hu, suhu. Fei dhamma fu, suhufu. Re dhamma ru, ru. Sin dhamma su, rusu. Lam dhamma lu, rusulu. He dhamma hu, hu. Re dhamma ru, huru. Mim dhamma mu, hurumu. Re dhamma ru, ru. Be dhamma bu, rubu. Ain dhamma u, rubu'u. The dhamma thu, thu. Lam dhamma lu, thulu. The dhamma thu, thuluthu. Sin dhamma su, su. Dal dhamma du, sudu. Sin dhamma su, sudusu. The dhamma thu, thu. Mim dhamma mu, thumu. Nun dhamma nu, thumunu. Yalla bisura sasa, haraka haraka zaidi. Naam. Be dhamma bu, bu. Unatakiwa ufanye mazoezi ya kusoma chap chap, haraka haraka. Ukiweza kusoma kwa haraka haraka itakusaidia kupitia sana masomo yako ya mengi bila ya kuchoka. Hatua ya mwanzo, be dhamma bu bu be be dhamma bu bu bu, lakini unatakiwa uweze kusoma be dhamma bu, sio be dhamma bu bu be dhamma bu. Ili uondokane na hiyo hali, muraja, kupitia sana. Na be dhamma bu, hivyo ndio unatakiwa uweze hivyo. Be dhamma bu bu, be dhamma bu bu bu. Lam dhamma lu, lam dhamma lu, lu. Lam dhamma lu, lulu. Lam dhamma lu, lu. Kaf dhamma ku, luku. He dhamma hu, hu. Mim dhamma mu, humu. Re dhamma ru, humuru. Kaf dhamma ku, ku. Te dhamma tu, kutu. Be dhamma bu, kutubu. Khe dhamma khu, khu. Lam dhamma lu, khulu. Qaf dhamma qu, khuluqu. Sad dhamma su, su. He dhamma hu, Suhu, fe thumma fu, suhufu, re thumma ru, ru, sin thumma su, rusu, lam thumma lu, rusulu, he thumma hu, hu, re thumma ru, huru, mim thumma mu, hurumu, re thumma ru, ru, be thumma bu, rubu, ain thumma hu, rubunu, the thumma thu, thu, lam thumma lu, thulu, the thumma thu, thuluthu, sin thumma su, su, dal thumma du, sudu, sin thumma su, sudusu, the thumma thu, thu, mim thumma mu, thumu, nuni thumma nu, thumunu. Naam, kwa leo tunaishia hapa. Tumesoma kiasi rubunu ni 1 ya 4 robo, thuluthu ni theluthi 1 ya 3, sudusu ni ile 1 ya 6, thumunu ni ile 1 ya 8. Haya maneno haya yapo katika suratu An-Nisa. Suratu An-Nisa, sura ya Al-Fatiha, Al-Baqara, Al-Imran, An-Nisa, sura ya 4 kutoka kule Baqara kule kwenye sura ndefu ndefu ndio yako haya: rubulu, thuluthu, sudusu, thumunu. Na haya mengine yapo kwenye Qur'ani. Hii suhufu, ukienda katika Sabbihisma, suhufi Ibrahima wa Musa, suhufu. Rusulu ili lipo katika tilka rusulu katika sura al-Baqara, rusulu. Na ile hurumu lipo katika suratu Tauba, ile sura ambayo haikuanza na bismillah. Minha arba'atun hurumun, minha arba'atun hurum, ndio hili. Haya maneno mengi yapo katika Qur'an. Na hili humuru lipo katika suratu Al-Mudaththir, kaannahum humurun mustanfira. Naam, kwa hiyo siri ya mafanikio ni mazoezi. Wanasema watu wenye elimu, al-ilmu la yati birahati aljismi, elimu haiji kwa raha ya kiwiliwili, lazima utoe muda wako. Wako watu wanaingia wakiona dakika nyingi, nusu saa, dakika 20, anapotezea. La, tulielekeza huko nyuma ili upate elimu. Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, miongoni mwa yale mambo sita aliyoyataja, waqulu zamani, kutumia muda mwingi katika kusoma. Kwa hiyo ukitaka usome kwa dakika 5, dakika 3 umalize, la, hiyo sio kusoma. Sisi tutaendelea na darasa, lengo ni uweze kuelewa. Hata tukipata wanafunzi wawili watatu ambao wanafuatilia kweli, wana moyo wa dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna malipo makubwa sana. Ndugu yangu katika imani, ukitaka kuelewa lazima ufanye jitihada. Wewe mwenyewe ni shahidi. Wakati kama umesoma elimu ya mazingira, wengi wamekesha katika muda wao wa usiku kwa ajili ya kusoma. Kuna watu wamechelewa kulala au wanalala wanaamka usiku kwa ajili ya kusoma. Wangapi ambao wanalala alafu wanaamka kwa ajili ya kujifunza Qur'an? Subhanallah, wachache. Sasa ndugu mwanafunzi, mwalimu na asilimia zangu kadhaa tu za nikizitekeleza hizo zinahitajika na asilimia za mwanafunzi. Mwalimu hata nikajitahidi vipi kuelekeza, kama mwanafunzi jitihada yako iko chini, wallahi kufanikiwa itakuwa ni vigumu. Lakini mwalimu najitahidi kuelekeza vizuri na mwanafunzi ukatumia asilimia zako zote, jitihada zako zote, utaelewa. Sasa hivi inaenda saa 5, lakini nawatakia kheri, sijalala, Sijapumzika, nataka na nyinyi muweze kujifunza na waletea hiki kipindi. Sasa na wewe ukiwa serious, basi hata muda wako wa usiku muoneshe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kweli una nia. Wanasema watu wenye elimu, man talaba al-ula sahira layali, mwenye kutafuta utukufu na akeshe usiku. Pia ukitaka kujifunza unatakiwa uamke usiku, unaswali rakaa mbili, unamuomba Allah akufanyie wepesi, unaonesha ile nia ya dhati ya kutaka kujifunza. Sio yule ambaye hakeshi kwa ajili ya Allah basi atakesha kwa ajili ya vitu vingine. Utakesha kwa ajili ya TikTok, utakesha kwa ajili ya Facebook, utakesha kwa ajili ya Instagram. Yule ambaye hakeshi kwa ajili ya Allah, sio kwamba hatokesha, atakesha kwa vitu vingine vya kijahili ambavyo havina faida katika dini wala katika dunia. Kwa hiyo tumia muda wako wa kujifunza usiku, mchana, asubuhi. Ukifanya jitihada kwa uwezo wa Allah, wallahi billahi tallah, utaelewa. Na usipokuwa na jitihada, basi la haula wala quwwata illa billah, utakuwa unatwanga maji kwenye kinu. Maji hayatwangiki, lakini unatwanga kwenye kinu. Kwa hiyo siri ya mafanikio ni jitihada, kufuatilia. Naam. Kwa hiyo leo tunaishia hapa. Somo linalofuata baada ya somo hili, sehemu inayofuata, tutaunda sentensi za Kiarabu kwa kupitia zile alama zetu: alama ya fatha, alama ya kisra, alama ya dhamma. Sasa hatutoandika ile kataba au sijui kibiriti au sijui hii kutubu, tutazichanganya zote. Fatha, sentensi moja itakuwa imechangia hizi alama zote hizi. Katika sentensi kama hii itakuwepo fatha hapa, hapa itakuwepo kisra, hapa itakuwepo dhamma, au hapa itakuwa dhamma, hapa fatha, hapa kisra. Kwa hiyo sentensi moja itashirikiana na zile alama zetu tatu: fatha, kisra, dhamma. Ndio somo linalofuata. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanyeni wepesi muweze kujifunza, na pia afungue fahamu zenu muweze kuelewa. Na kama mtoto mdogo wa miaka 4 anafundishwa herufi, anafundishwa kutahajisha, anaweza kusoma. Mtoto ana miaka 4. Je, wewe mtu mzima ukipata mwalimu na ukiwa na jitihada utaelewa. Wangapi ni watu wazima, vibibi tunavishuhudia, wengine meno yameshatoka, wamejifunza, wameweza. Kwa nini wewe ushindwe? Fanya jitihada, fata maelekezo ya mwalimu, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utaweza kusoma Qur'an. Barakumullahu fikum wa jazakumullahu khaira. Tukutane tena katika sehemu inayofuata, usikose.